Lakini mara baada ya kukupongeza, nije kwenye kitu ambacho Watanzania wengi hasa Waislamu wamekuwa wana hamu kukijua huko ambapo wanatuangalia kwa sasa. Wewe ni binti wa Kiislamu, unapataje ujasiri kuingia katika mtandao kama mfano TikTok au mitandao mbalimbali ya kijamii ukakweza sauti yako ikawa ni kubwa mbele za watu, jambo ambalo Muislamu anajua kabisa kiongozi ni mwanaume, lakini wewe unajikuta unasimama mtandaoni unaongea, unapata wapi ujasiri huo?
Okay, kabla sijakujibu naomba nikuulize swali pia. Kuna uhusiano baina ya mitandao na Uislamu?
Mkubwa sana, kwa sababu tunapozungumzia mtandao wa kijamii tunazungumzia jamii, yaani matokeo ya jamii ndio yanapelekwa kule mtandaoni. Ndio maana katika mtandao unaona kuna channel ambazo Watanzania au jamii yenyewe zinaamini channel hizo, kwamba habari hii tukiipata kwenye channel, kwenye social media ni ya ukweli, habari hii inakuwa feki, wako watu wanachafua tasnia, lakini kuna wengine wana imani. Hii inamaanisha kwamba jamii yetu ndio ile ile jamii ya kwenye mtandao. Kwa hiyo ndani ya jamii pia kuna Waislamu.
Vizuri.
Kwa hiyo Waislamu hawa kuwakilisha Uislamu kwenye jamii yao si makosa. Ndio maana unaweza ukaona kuna channel ambazo ukiangalia unakuta watu wanaswali, wengine wanafundishwa dini na kadhalika.
Sasa nataka nikwambie kitu kimoja, nikiwa kama Mama B, unaponiona mtandaoni, mimi nakuwa na Mama B. Yaani Mama B ni Mama B wa mtandaoni ambaye anazungumza na watu wa jamii mbalimbali.
Unakuwa si Muislamu.
Yaani nikiposti posti yangu yoyote, na posti kwa ajili ya jamii, noti kwa ajili ya Waislamu. Sasa ilo swali kwamba Mama B wewe ni Muislamu au unakuwa sio Muislamu, no, sina majibu yake. Ukizungumza kuhusu TikTok na mitandao mingine, unapoiona klipu yangu jua ni klipu kwa ajili ya jamii.
Kwa hiyo unaweza ukawa uko kwenye mtandao, kwenye TikTok mfano, ukawa ukafanya jambo ambalo Uislamu haukubaliani nao kwa Uislamu uliokuwa nao wewe, labda ukawa kwenye mtandao pale TikTok unaonekana ukanywa ulevi, unaweza ukasubutu kufanya hivyo wakati unajua dini yako inakataza.
Kwani hakuna Waislamu wanaokunywa ulevi?
Na kuongelea wewe, siongelee Muislamu mwingine.
Tutazungumza kwa sababu unazungumzia Uislamu ni chombo cha watu wengi, si ndio? Kuna Waislamu wanaokunywa ulevi hakuna?
Wanakosea kwa mujibu wa imani yao wanakosea, wapo.
Eh? Lakini wapo wanakunywa, si ndio? Sasa si anakuwa amefanya makosa tu ya kunywa ulevi, kama akinywa, ukinywa mtandaoni na ukinywa bure, eh?
Sawa. Je, wewe unaweza? Naongelea wewe na kuongelea wewe, unaweza kusubutu kufanya hivyo?
Kama natumia nakunywa, kama natumia kilevi nitakunywa, na kama situmii sitokunywa.
Okay, very good. Very good. Na tunaona muonekano wako kwamba katika posti zako zote sijawahi kushuhudia posti ambayo uko nje ya mavazi zaidi ya hivi ulivyovaa, nikiwa na maana nywele zako hazionekani.
Yeah. Ehe.
Na hivi watu wamezoea kwamba Uislamu unafundishwa hivyo, ina maana kina dada wa Kiislamu, wanawake wanatakiwa wavae hivyo. Kama kweli wewe huko kule si kwa misingi ya kiimani, mbona hata siku moja hujawahi katika posti yako, video yako kupost ukiwa huko nywele wazi au ukawa umevaa mavazi ambayo hayawakilishi imani ya Kiislamu? Haujawahi kufanya hivyo?
Umewahi kuniona nimeposti na swali?
Anazungumzia mavazi kabla sijaja kwenye swala.
Ninataka nikujibu, umewahi kuposti na swali nafanya ibada?
Kwanza ujibu swali, twende taratibu vizuri.
Eh.
Unapojibu swali utapata nafasi na wewe kuniuliza.
Ehe. Nipe nafasi na mimi ya ili nikujibu swali.
Jibu kwanza. Sijawahi kuona una swali.
Kuna hujawahi kuniona na posti na swali, si ndio?
Sijawahi kuona una swali,
Lakini umewahi kuniposti na nini nimevaa, unawahi kuniona posti na vaa tu hijabu na ushungi, si ndio?
Yes, ambao ni uwakilishi wa Uislamu.
Mimi juzi nimeposti nimevaa suruali. Uliniona juzi nimevaa hapo na niko napanda ndege nimevaa suruali, uliona?
Sijaona.
Hujaona? Basi tutaenda kupotea utaona.
Kwa hiyo unaweza pia ukafanya.
Nataka nikuambie ni kitu kimoja kwamba mimi navaa vazi ambalo naona nitapendeza. Umeelewa vizuri?
Basi wala uangalie imani yako.
Sivai kwa ajili ya ukiniambia mbona unalazimisha siangalii imani? Nimekwambia niko pale mtandaoni, ukiona mimi imani yangu iko ndani yangu. Umeelewa vizuri? Nikiswali ndo najua niko nafanya imani, nikitoa zaka nafanya imani. Kuna nguzo, katika nguzo za Uislamu iko TikTok.
Sawa. Kwa hiyo katika Uislamu na nguzo ni hivi, hoja ya TikTok tunachoongea ni hivi, ni kwamba ndani ya
Ipo TikTok kwenye nguzo za Uislamu. Au nguzo za imani iko TikTok. Sasa kwa nini unahusisha TikTok na nini na ya ehe ehe ndio.
mtandao inapatikana elimu vile vile, sawa. Mtandaoni tunaona hata unaposikia kwamba elimu inatolewa kuhusu masuala ya dini leo kwenye mitandao watu wanafundishwa dini, wanafundishwa vitu mbalimbali, sawa. Sasa wewe ukiwa mtandaoni, taaluma yako hasa kubwa ni nini unajikita nayo?
Mimi ni Mama B ni mtu ambaye anadili na vitu mbalimbali, hususan mambo ya mahusiano na ndoa. Maana vizuri, nadili na vitu vingi, biashara, nahusisha biashara, nahusisha imani zote.
Hauhusishi imani yoyote?
Yaani mimi nazungumza na jamii, naweza nikauzungumzia leo nauzungumzia Ukristo, na kama Uhindu naujua nitauzungumzia, na kama Uislamu naujua nitazungumzia. Nazungumza na jamii yote.
Sawa. Sasa katika kitu ambacho watu wamekerekwa, watu wamejisikia vibaya sana ni pale ulipomzungumzia Sheikh Nuruddin Kishki, sawa, ambapo walipokuwa wale wanaojiita mashehe kwenda kule Arusha kwa Geo Devi ambaye anajiita nabii mkuu, Wale wakajitamka kwamba wao, wakasema wao ni mashehe, jambo ambalo likawakera mamia ya watu, maelfu kwa Watanzania. Sasa wewe baadaye ukawa umezungumza katika klipu ile kwamba ukamlaumu Kishki kwamba anamtisha yule anajiita nabii mkuu. Kwa kile ulichokifanya unadhani ulikuwa sahihi
Ya, kijamii nilikuwa niko sahihi, wala sijakosea jambo lolote.
kwamba ulikuwa unamtetea Joe Devi, sio?
Naweza nikawa nilikuwa namtetea au nisimtetee, lakini mimi nilikuwa nazungumza na jamii kwamba kama wale
Kama Muislamu, nimekuelewa, umeshajibu. Ukijibu shoti hapo nishakufahamu. Kama Muislamu ambaye unaamini mafundisho ya Kiislamu na bila shaka hayo mafundisho ya dini unaamini kwa mujibu wa dini yako, je, unaamini utume unaendelea au nabii wa mwisho ni Muhammad?
naamini utume unaendelea kivipi, sijakuelewa.
Yaani unabii, nabii wa mwisho kwa mujibu wa imani yako ya Kiislamu, wewe unaamini ni yupi?
Kwa mujibu wa imani yangu ya Kiislamu, unabii hauendelei.
Ya hauendelee. Kwa hiyo yeyote anayesimama kutamka kwamba yeye ni nabii, iwe ni mkuu au mdogo, kwa mujibu wa imani ya Kiislamu, huyu anakuwa hasemi kweli.
Kwa mujibu wa Uislamu, yoyote atakayesema yeye ni nabii wa Waislamu sio nabii.
Hasemi kweli huyo. Sawa, very good. Sasa kama hasemi kweli, ukaonekana umeenda kule Arusha hivi karibuni, na baada ya yote kupita haya mambo ya Kishki na nini, watu kukakaa kimya, lakini ukaonekana umeenda kule Arusha na ukapewa maiki kuzungumza pale kanisani kwa Joe Devi anayejiita nabii mkuu. Je, kitendo cha wewe kuonekana pale sio ishara ya kuonesha kwamba umekubali kwamba yule ni nabii na umemuunga mkono?
Ya, yule ni nabii, yule ni nabii mkuu, sio wa Waislamu. Yule ni nabii wa watu wake, nabii wa Ukristo wake na kanisa lake. Ni nabii mkuu wa kanisa lake, sio nabii wa Uislamu.
Very good, wa kanisa lake na watu wake.
Bado kuna swali umeniuliza kwamba je, haionyeshi kwamba wewe umemwamini?
Sawa.
Mimi sijamwamini kwamba yule ni nabii wa Waislamu. Nimemwamini yule nabii mkuu wa kanisa lake na dini yake. Sijui kama unanielewa.
Kwa hiyo wale ambao ni wa kwake ndio wanatakiwa wamwamini hivyo
Sio kwamba watu, hata wewe unatakiwa uamini hivyo kwamba yule ni nabii mkuu wa watu wake.
kwa imani ya kwa watu wake. Kwa hiyo wewe ulivyoenda pale, ulienda kama ni mtu wake au ulienda pale kama Muislamu uliyesupport?
Okay, swali zuri kabisa. Mimi nimekwenda pale kwanza kujifunza. Umeelewa vizuri? Ila jambo la pili pale nimekwenda kwa mwaliko maalum.
Sawa.
Sijui umeelewa vizuri?
Hapa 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 hapa, kabla hujaenda mbali, nishakuelewa.
Subiri, ila jambo la tatu nimenufaika baada ya kufika pale.
Very good. Tuanze hapa kwenye kujifunza. Wewe ni Muislamu. Muislamu ambaye unasema umeenda kujifunza. Je, unaweza ukatupa ushahidi? Maana siwezi kukwambia aya, inawezekana elimu hiyo una ushahidi wowote ule, hata kama kwenye gazeti, popote unapopajua wewe kwamba ni kwamba Muislamu ameruhusiwa kwenda kujifunza kanisani na wewe ni Muislamu na kitabu chochote.
Ameruhusiwa na nani? Sawa, umeniuliza vizuri.
Kwa sababu Muislamu anaongozwa na Qur'ani, anaongozwa na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Ndio.
Na wewe ni Muislamu, bila shaka unaamini Qur'ani na unaamini hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sawa.
Sasa wapi hadithi au wapi aya iliyokupa ruhusa wewe kama Muislamu kwenda kujifunza kanisani?
Kama ilivyokuwa hakuna aya inayoniamuru nikiingia chooni nijikamue. Umeelewa vizuri eh? Inakuja automatically wakati wa kunya sijikamui. Na hakuna aya inaniambia ukichukua ugali viringisha tonge. Ila naona tu ugali huu ili ni ule niweke tonge. Hivyo hivyo hakuna aya inaniambia ukilala fumba macho. Umeelewa vizuri? Inakuja automatically. Umeelewa vizuri eh? Na pia hakuna aya inaoniambia mimi nenda kaanze shule nasari, soma, ukimaliza muende kwenye jengo ukasome sijui la pili, la tatu na la nne mpaka ufike chuo. Hakuna aya ilivyoniongoza.
Asubiri, twende taratibu.
Vitu vinakuja tu.
Usihukumu kwamba hakuna.
Samani eh?
Ungeuliza je, ipo ili upatiwe.
Hakuna aya mimi inaoniongoza. Hivyo hivyo ndivyo hakuna aya inayoniongoza mimi niende nikasome kwa Joe Devi. Nimeona nataka kujua tu, siwezi nikapinga kwamba nabii nani Joe Devi sio nabii mkuu, isipokuwa lazima nijue kwa nini anajiita nabii mkuu.
Katika ulichoenda, very good.
Nimeenda kujifunza.
Katika ulichoenda kujifunza mule ndani kanisani, kwa mujibu wa imani ya wenzetu mule kanisani, na nazungumzia imani ambayo ni ya Kikristo, kwa nia njema, tafadhali Mtanzania nifuatilie na uangalie mjadala huu kwamba wenzetu wana imani kule Yesu ni mwana wa Mungu, na wana imani kwamba Yesu alikufa msalabani katika mafunzo yao. Je, kwenye kujifunza hivi pale ulipoingia, na wewe unaamini kwamba Yesu kweli alikufa msalabani katika kile ulichofundisha?
Mimi sikukuta mada hiyo ya Yesu alikufa msalabani wala Yesu this wala Yesu that, lakini kitu nilichojifunza kutoka kwa nabii mkuu, kwanza watu wake ni watu wenye upendo.
Ulikuta mada gani? Ulikuta mada gani? Ulikuta mada.
Yaani ni watu wenye upendo. Anajitahidi kuwafundisha watu wake watoe ile hali ya kuwachukia watu kwa sababu ya dini. Ni watu wenye upendo, ni watu wastaarabu. Wale watu wanayeswali pale kwa nabii mkuu wana ustaarabu wa kiwango cha lami, kama sio flyover.
Jambo la kwanza. Jambo la pili nililolikuta pale kwa nabii mkuu, nabii mkuu mwenyewe ni mtu ambaye kwanza akiingia pale anaingia ni kama hana tofauti na wengine. Umeelewa vizuri eh? Tumezoea watu wengine wa dini wanataka wao ndio wasujudiwe, yaani kama umemuona Mungu, lakini kwa nabii mkuu hakuna kitu kama hicho.
Wewe sasa ulipoenda, asante, ulipoenda kule kwa huyo anayejiita Nabii Mkuu Joe Devi, ulialikwa au uliamua kutoka tu mwenyewe ukaenda?
Nimekwambia nilialikwa na nilikuwa na utamani wa mwaliko.
Ulialikwa. Katika kualikwa kwako hakuna maslahi yoyote ya kipesa ambayo ulipewa au kaidiwa?
Kwa nini mnahisi Joe Devi anatoa pesa? Kwa sababu gani?
Jibu swali. Hebu sikiliza, usitake kujumuisha, usiseme mnahisi. Hilo ni swali kutoka kwangu mimi leader.
Hapana, hapana, hakuna pesa yoyote niliyopewa.
Usiseme mnahisi ukazungumza plural. Mimi nakuuliza shortcut. Kwa hiyo hujapewa pesa wala hujaahidiwa.
Sijapewa pesa ya aina yoyote.
Sawa, tayari umeingia mule ndani ya kanisa. Umenielewa? Na ulipoingia unasema umejifunza, umekuta watu hapo mule na unasema kuna faida umeweza kuipata. Katika imani ya wale waliokuwa mule ndani kanisani, wana imani kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Tunarudi kwenye pointi, na amekufa msalabani. Je, unaunga mkono na wewe imani hiyo?
Sijasoma hilo, yani sijakuta somo hilo. Labda unipe muda.
Unaiunga mkono wale ambao uliwakuta.
Siwezi kuunga mkono, sijapata darasa. Nimepata darasa la upendo kwa nabii mkuu, ndicho nilichokwenda kujifunza juzi. Kwa hiyo labda niombe mwaliko tena kwa nabii mkuu afike anifundishe Yesu ni nabii wa Mungu kivipi, nitakwenda tena.
Kwa hiyo darasa hili la upendo, darasa hili la upendo, darasa hili la upendo, darasa hili la upendo ambalo umelikuta kwa yule anayejiita nabii mkuu kanisani, hukuwahi kuliona msikitini, sio?
Mimi usiniulize kuhusu msikitini, umeelewa vizuri? Swali unaniuliza kuhusu ukiniuliza mimi, umeona klipu nikiwa msikitini?
Au usinifundishe swali, nimelinganisha. Inawezekana, nimetaka tulinganishe kwa sababu ngoja, nataka tulinganishe kitu, nataka tulinganishe.
Wewe
Yaani maana msingi wa swali hili sio kuhamasisha chuki za kiimani. Naomba na Mtanzania tafadhali uelewe.
Yaani unajaribu kulinganisha elimu ya nabii mkuu na Waislamu.
Najaribu kulinganisha ili kusudi, very good. Nataka tulinganishe hivi kwamba umeenda kanisani, unasema umekutana na upendo wa hali ya juu.
Ya, ndio.
Sawa, wewe ni Muislamu. Je, upendo uliouona kanisani kule msikitini hujawahi kuuona? Ndio swali lilikuwa hilo.
Sio sijauona msikitini, unaelewa vizuri, kwa sababu mimi kwa tamaduni zangu ya Uislamu mimi siendaje kabisa msikitini. Mimi naswali nyumbani, sijawahi kwenda msikitini kwa sababu kanuni ya Uislamu hainiruhusu mimi kwenda msikitini.
Sawa, kwa Waislamu, nizungumze kwa Waislamu. Najua kwa Waislamu.
Kwa hiyo sijawahi kwenda msikitini.
Very good. Kwa Waislamu upendo ule uliokuta
Kwa Waislamu sijaona upendo huo, kwa sababu nenda kaangalie komenti zako, kaangalie komenti za Waislamu, umeelewa vizuri, zinaonyesha chuki za kiwango kilala. Alafu angalia komenti za wasiokuwa Waislamu.
Kama chuki gani?
Kaangalia wewe mwenyewe unasema kuna watu walikuwa wanakwambia mtafute manabii, wewe umekufuru, wewe unalana, wewe umekwenda si umepewa pesa.
Sikiliza, ngoja nikueleze kitu, ngoja nisikie.
Hizo ndio komenti za Waislamu. Kwa hiyo kwa Waislamu sijaona upendo.
Ndio maana tunataka kutimiza kiu, sawa, cha watu ambao wana maswali. Issue iko hivi, ukiruhusu watu kila mmoja aseme la kwake, sawa, usije ukazuia maoni ya mwenda wazimu, maoni ya kichaa, maoni ya nani. What you supposed to do ni wewe kutumia akili yako, sawa. Ndio maana nikakusifia nikakupongeza kukubali kuja hapa. Kwa hiyo swala la watu wanaotoa maoni, watu wametukana, usigeneralize ukasema ni Waislamu wote, sawa. Kuna mwingine haijui dini yake lakini ameamaki. Sasa tuko hapa kwa ajili ya kujadili kwa misingi ya imani, na ndio maana unatakiwa uzungumze kitu fact, ili hata kule Marekani wanaokuangalia wakuelewe, Uingereza, tuko duniani hapa. Hebu tueleze kile ambacho umekifanya. Wewe ni dada ambaye ni wa Kiislamu, unasema umeingia mule kanisani, kuna upendo. Je, upendo huu hujaukuta kwa Waislamu?
Sijaukuta, yani usiniambie kwamba sijaukuta. Kiukweli nimekuta upendo ambao Waislamu hamjanionyesha. Umeelewa vizuri?
Haujaonyeshwa.
Angalia, nenda kaangalia kwenye comment.
Wewe umeolewa?
Umeelewa vizuri?
Una mume wewe?
Nina mume alhamdulillah, nina mume.
Mume wako ambaye amekuoa ni Muislamu?
Ya, ni Muislamu.
Sawa, anakuruhusu ufanye yote haya kwenye mtandao, kuonekana na nini?
Kwa nini unataka kujua kuhusu mume wangu?
Lazima. Kwa sababu gani? Uislamu
Hebu nieleze kuhusu mkeo, nieleze kwanza kuhusu mkeo, ndipo tumjadili mume wangu hapa.
na kujibu. Subiri kwanza, nitakueleza.
Ya.
Haki ya kumjadili mume wako iko hivi, kwa sababu hata tulipoanza kuzungumza, swali langu la kwanza lilikuwa kwamba mwanamume ni kiongozi, sawa, katika jamii.
Ndio.
Na swali la kwanza kama utakumbuka, nikakuhoji kwamba mwanamke hana permit ya kuzungumza kwenye mtandao, sawa.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu gani watu wamedoubt hivyo? Niliposema kwamba mwanamume ni kiongozi, hukulaumu pale mwanzo, ila hapa nilipomtaja mume wako unalaumu, wakati mume na mwanaume ndio huyo huyo, kwa sababu mume wako ni mwanamume yule yule tulimzungumzia mwanzo. Sasa usistaajabie mimi kumuuliza mume wako, namuuliza kwa sababu yeye anasimama nafasi kama mwanamume, na kama anasimama kama mwanamume, Uislamu unasema arrijal, mwanamume ni kiongozi wa mwanamke.
Naomba niulize.
Je, nafasi ya mume wako anakuruhusu yafanye yote shortcut, yani kwamba unaruhusiwa?
Nitajibu. Unapomzungumzia mume wangu unamzungumzia mtu maalum kwangu, kwa hiyo lazima nitoe maelezo.
Mimi sitaki kuzungumza habari za ndani kwenu, naongelea anakupa ruhusa.
Nataka nikuulize kitu kimoja.
Just unasema tu kwamba naruhusiwa.
Ikiwa kweli wewe, subiri, ukiwa kweli wewe unafuata utaratibu wa arrijal qawwamuna ala nisa, mbona ulinifuata TikTok nikiwa live peke yangu ukaniomba kikao na wewe na nimekuja nikiwa peke yangu? Kwa nini ukufuata utaratibu? Naomba ruksa kwa mume wako ndio uje hapa. Utaratibu wewe haujaufuata, alafu nataka mimi nifuate taratibu.
Namba za nilipohitaji, subiri kwanza utaratibu ulio.
So sitaki kuzungumzia kuhusu mume wangu. Sitaki kuzungumzia hapa, sitaki kuzungumzia mume wangu. Ninachoomba zungumza ya kwangu mimi.
Basi sawa.
Kama ameisha tumalize.
Okay, anyway, kama unataka tuzungumze habari zinazokuhusu wewe, ina maana umejiruhusu wewe, umekaa hapa sasa tunazungumza, sitaki kujua. Mtanzania tafadhali amesema kwamba tusizungumze habari za mume wake, tunazungumza kama yeye. Mama B, na maswali matatu tu madogo ya mwisho ili tuhitimishe. Jinsi unavyokuwa sasa hivi, unajua umezua taharuki. Inawezekana una live yako moja nilikusikia unaongea, na nadhani ni jana kama sijakosea, ukasema kwamba watu wanakufuatilia wewe ni kama kapuku mpuuzi tu fulani, waache kumfuatilia Mufti Abubakar Zuberi huyo na mashehe wengine wakufuatilia wewe ni nani katika Uislamu. Umezungumzia hilo, unadhani kwa nini unafuatiliwa?
Sijajua kwa nini na nashangaa kwa sababu gani mimi nafuatiliwa. Sielewi ni kwa sababu gani. Ndio maana nikazungumza kwa nini Waislamu mkerekwe na mimi sana, kwa sababu viongozi wa Uislamu wanajulikana. Hao ikiwa wao ndio wakaonekana kwa Joe David ndio mtawapelekea comment, kwa sababu mmewaamini, mmewapa wadhifa wa uongozi. Mimi ni nani ndani ya Uislamu mpaka muone kwamba mimi nimefanya kitu cha ajabu? Alafu cha kwanza hiko, cha pili mimi ni wa kwanza. Na pia nataka niwaambie, ikiwa kweli hamtaki mwanamke awe kiongozi, anzeni na Mama Samia. Anzeni na Mama Samia mumkatae, ndipo muje kufuata kwangu. Mimi nitatumia kuongea, inapobidi kuongea nitaongea, nitaongea na nitaongea tena. Na kuhusu Joe David, nikitaka nitakwenda, nisipotaka sitokwenda.
Sawa, sasa hivi tunazungumzia kwamba wewe uko hai na tuko hai, tunaongea kama hivi. Mustakabali wako katika jamii ya Kiislamu unautazamaje baadaye pale ambapo chochote kinachohitajika kwa msaada wa mashehe ambao bila shaka wewe ni binti wa Kiislamu, kuna wakati unahitaji kushirikiana na viongozi wako wa dini, mahusiano yako nadhani yako vizuri kutokana na namna mlivyokuwa mazungumzo haya.
Mimi nataka nikwambie viongozi wa dini ni watu wenye weledi mkubwa, wanajielewa. Ndio maana hata ukiangalia hakuna kiongozi wa dini mkubwa aliotoka anze kumzungumzia Mama B. Wananichukulia ni mwanamke kama wanawake wengine au binadamu kama mwingine. Wanayekurupuka ni wale hawaijui dini na hawaelewi chochote, lakini wanaoitambua dini wapo kimya, hawawezi kudili na Mama B.
Kwa hiyo katika imani ya kuamini kwamba kafiri, yani mtu ambaye tuseme asiyekuwa yani kwa ujumla tuseme kwamba watu wanaamini mtu anaposema kwamba Mungu Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu amekiri kwamba Uislamu, lakini anapokataa Muhammad sio mtume au akasema kuna utume mwingine, anakuwa akajiondoa katika Uislamu. Wewe unajiweka kwenye fungu gani? Unakubali Muhammad ni, yani unakubali utume unaendelea au
Mbona unaniuliza swali hilo mara ya pili?
kwa sababu kuna imani ya watu
Hayo imani ya watu sio imani ya Mungu na wala sio imani ya Uislamu. Hiyo imani ya kwako wewe na hao watu wako. Uislamu una mwongozo wako, kuna taratibu za Muislamu. Akifikia hapa ametoka ndani ya Uislamu, na akifikia hapa yuko ndani ya Uislamu.
Wewe unavyodhani umebaki katika Uislamu,
Mimi ni Muislamu na wala sina shida yoyote.
lakini permit ya Muislamu mbona hujatujibu kwamba wapi ameruhusiwa kuingia kanisani?
Ukiniuliza na mimi kabla sijakujibu unipe mwongozo na mimi wapi Muislamu alikuambiwa hafai. Kuna baadhi ya vitu vyao tunafanya na haviko ndani ya Uislamu.
Sasa wewe unafanya vitu kwa kujifunza kwa watu eh?
Wewe huko Uislamu unakuruhusu uingie TikTok? Huko Uislamu unakuruhusu uingie TikTok?
Muislamu naruhusu sehemu yote yenye elimu, nitoe elimu popote pale.
Sasa nitoe elimu, kwa nini unakataa mimi?
Kule TikTok kuna elimu.
Kwa labda kama nilienda kutoa elimu, unajua labda nilienda kutoa elimu kwa Joe David.
Ni mwanamume, ni mwanaume ndio karuhusiwa, mwanaume ndio karuhusiwa awe na permit ya kuzungumza.
Nikwambia kitu Shahidida, mimi nakwambia hivi, ukitaka kujifunza upendo, ukitaka kujifunza amani, ukitaka kujifunza mambo ya kidunia, umeelewa vizuri, hebu fika siku moja, jibane, nenda kwa Joe David. Alafu lingine ninalotaka kukupa shekhe, kuna Waislamu zaidi ya 1000 wako pale kwa Joe David. Nyinyi mnapiga kelele na manabii, Waislamu wengi wako pale. Mimi ndio nimekwenda nimeona Waislamu wako wengi kwa Joe David. Kwa hiyo msianze na mimi, jitahidi kutoa elimu huko watu waone.
Kwa hiyo sasa subiri kwanza. Kuwaona Waislamu wengi pale, kuwaona Waislamu wengi, ina maana wewe unachokifanya ni kwamba unawafata watu au unaangalia nafsi yako, kwa sababu kuna watu wanaweza wakafanya makosa eh?
Nyinyi sasa mngekuwa nyinyi mnaangalia, kwa nini nyinyi hamwangalie nafsi zenu? Kwa nini nyinyi hamwangalii nafsi zenu? Mkadili na nafsi zenu, mnadili na nafsi ya Mama B. Kwa nini nyinyi mdili na nafsi yangu alafu mimi nisidili na nafsi zenu?
Sasa watu sio kwamba wanadili na wewe. Hakuna mtu kwa jinsi ninavyosikiliza komenti za watu ambaye labda kadauti kwa wewe, kuna watu wanataka rasmi tu uamue kwamba mimi nimetoka katika Uislamu, ukaenda ukabatizwa, utaona mtu ana.
Nyinyi ndio wenye Uislamu. Wewe Lida, nyinyi ndio wenye Uislamu.
Lakini shida iliyokuja ni hivi, tusikilizane. Shida iliyokuja ni moja, kitendo cha wewe kutamka kwamba kumsema Kishki pale, sawa, kuwakilisha Waislamu kwamba bwana wewe umemsema nabii mkuu Uislamu hivi na hivi, ukaingilia imani. Alafu mbaya zaidi ulipoenda kule ukakiri, ina maana inaonekana kabisa kwamba wewe uliuwakilisha Uislamu ulipotoa fatwa kwa Sheikh Kishki, lakini baadaye ukakengeuka ukaenda kule. Sasa watu wanachotaka kwamba kama ungebatizwa rasmi au ukaenda kule, hakuna mtu ambaye angekufuatilia.
Kwa hiyo kila kitu kina hatua, kila kitu kina hatua. Nyinyi mnachotakiwa kujua dili na imani yenu, na mimi ni dili na imani yangu. Uislamu sio wa kwenu, Uislamu ni wa Mwenyezi Mungu. Yupo mwenye Uislamu wake.
Kwa hiyo kila kitu kina hatua yake.
Nyinyi kila kitu kina hatua zake.
Kwa mfano akikuita Jodevi sasa uende kanisani ubatizwa rasmi,
Ikiwa mnaona akiniita, mbona natolea mfano hapo, itategemea na nimeelewaje.
ukabatizwe, nazungumzia mfano.
Nimekwambia naenda kwa Jodevi kusoma, nitaenda kusoma hilo somo la Ukristo ni nani, Yesu ni mwana wa Mungu, Yesu sijui nini, yote nitakwenda kusoma.
Anyway, tumalizie pointi moja ili tukuruhusu.
Nikishakuwa nimetambua ndipo nitaamua niingie nisiingie.
Tafadhali, tafadhali, kama utakuwa huko popote pale ulimwenguni, huu ni mjadala wa maswali mawili matatu. Mimi na Mama B niko naye hapa, anaitwa Lida Rambo au mzee wa maswali. Mjadala huu kama utapendelea uwe ni endelevu kwa ajili ya kupata elimu na si kwake tu, unaweza pia ukatucheki kwenye 0774588759 na ili tuarrange vizuri kwenye huu mjadala tujue kwamba tutafikia wapi. Lakini bado niko naye, namaliziana naye maswali mawili matatu kwako Mama B. Nataka waambie Watanzania sasa hivi ambao wanakuangalia kwamba wewe bado ni Muislamu, ili wajiridhishe watu wale ambao wanawaza kwamba umetoka katika Uislamu.
Watanzania sio wenye Uislamu, Watanzania sio wenye Uislamu, na sina haja ya kuwaridhisha wao. Mimi siko hapa kwa ajili ya kumridhisha Mtanzania Muislamu, sio mwenye Uislamu, na anichukulie yeye atakavyonichukulia. Si umeelewa vizuri eh? Anichukulie vile atakavyonichukulia. Hakuna Mtanzania anayeumiliki Uislamu bwana, mpaka nikae nijinajue, wewe nichukulie utakavyonichukulia.
Je, pale ambapo utakuwa umekufa, kuna hatua zako za kuzikwa Kiislamu, wewe utazikwa Kiislamu?
Mimi usiponizika nitakuwa nimeshakufa. Umeelewa vizuri eh? Ukiniacha nitakuwa nimeshakufa, ukinitupa nitakuwa nimeshakufa, and I don't care. Baada ya kufa nitakuwa la kwangu nimeshamaliza. Lililobaki nyinyi mtaamua mkae na huo mzoga, muende mkaufikie hapo, nitakuwa tayari nimesha kufa. Yaani nimesha kufa.
Kwa kuwa unao viongozi wa dini, na ndio tunahitimisha hapo, ambao ni mashehe. Bila shaka unaamini mashehe ni viongozi wako.
Yeah.
Wanapokuja kukupa wewe wito au wakakuzuia wakakwambia achana na hizi habari mtandaoni, uko tayari kutii maelekezo yao?
Hakuna shekhe anaweza kufanya hicho kitu, kwa sababu mimi naona kwamba mashehe ni watu wenye elimu, unaelewa vizuri, wanaielewa dunia, wanaielewa dunia na wanaelewa vitabu vinasemaje.
Nimetoa mfano, kwa mfano ikitokea
Hakuna shekhe anaweza kukurupuka muite Mama B. Mama B ni nani? Hakuna shekhe anaweza kufanya hiko kitu. Hiki kitu kitafanywa na wale wasiokuwa na elimu, ndio wanaweza kufanya hiko, lakini mashehe wenye elimu hawawezi kumuita Mama B. Mama B ni nani mpaka wakawa waje kumuita anze kujadiliana hivi vitu? Ni kitu ambacho hakiwezekani shekhe kufanya hivyo.
katika athari na malizia athari zilizokuwepo zinaonekana kwamba labda watu wanakujadili kwa sababu unawaathiri watu ambao wengine walikuwa wanakutafsiri. Kuna watu walikutafsiri wewe ni dada wa Kiislamu, pengine mada zako za mahusiano ulikuwa unatoa aya mbili tatu katika masuala ya dini, pengine ndio watu wakajaji kwamba wewe moja kwa moja Muislamu. Unawaambia
Hilo sio watafsiri. Kupitia hilo wanatakiwa wajifunze, wasimwamini mtu yoyote kwa maneno au kwa mavazi, wajue dini iko moyoni. Leo wamemwona Mama B kafanya kitu ambacho wao hawajitegemea, kuna siku mwingine atafanya ambaye wao wamemtegemea. Kwa hiyo muendelee anayetaka kuamini ni Mwenyezi Mungu, sio Lida wala mimi. Hii ni hali tu ya kibinadamu imetokea. Kwa hiyo mtu kusema unamwamini mtu, umeacha kumwamini Mungu.
Na nukuu maelezo ya mwisho kabisa ambayo ni sahihi na utayafanyia kazi. Usimwamini mtu, ujifunze kutomwamini mtu ambaye ukamjaji pengine kwa muonekano wake, ukamjaji kwa mavazi yake, ukaona huyu ni wa imani fulani, alafu baadaye akakusurprise akafanya kitu ambacho ni tofauti. Ndio maelezo nimeyanukuu kwa uchache kabisa kutoka kwa Mama B.
Khalas.
Asante, usisahau kulike, kushare na ujumbe ufike kwingineko kote duniani. Nukta.